Unajua ni kama Mungu bwana. Nitaka nipite vile lakini roho ikanisukuma ikaniambia nyoosha moja kwa moja.
Waswahili wanasema damu nzito kuliko maji.
Vipi bwana wewe? Mbona huonekani siku hizo?
Mimi mwenzangu we, mke wangu ana mimba.
Hongera.
Asante.
Kwa hilo hongera.
Asante.
Mimba bwana sio jambo dogo. Sasa hapo inabidi umtafutie dada wa kazi. Huyo dada wa kazi huyo awe anaosha sijui vyombo, sijui awe anafua ili asisumbuke sumbuke.
Dada wa kazi wa nini wakati mimi nipo? Mimi mwenyewe nitamfulia, nitapika, nitafanya kila kitu. Yaani mimi, yani kila kitu nitamfanyia, si mke wangu, alafu isitoshe huyu mtoto wenyewe wa uzeeni.
Na wewe ulikuwa upati mtoto mwanzo?
Mimi nilikuwa sipati mtoto ndugu yangu.
Aise, hongera sana.
Asante.
Basi sawa, hongera bwana.
Asante.
Haya, mimi acha. Haya. Basi sawa bwana.
Mimi bwana hivi.
Haya sawa. Kwa hapo naenda kuona nazi au?
Mimi leo sijapika mambo ya nazi. Leo nimepika kitu cha mafuta.
Basi nitakuja uje unipikie huko.
Hujaacha ulolo.
Au nije nikule na wewe?
We,
Nitakula chakula na mla na mpishi.
Nisijishawe kwa nini wakati ndo kashakuwa wangu. Tazimaliza Yasini mikupendwa na tabia.
Wangu.
Be.
Mambo.
Bibi utadondosha vitu. Kuwa makini utaumia.
Unafanya nini?
Naosha vyombo mimi.
Lakini mke wangu, mimi nilishakwambia mambo ya vyombo, sijui mambo ya kufuafua, niachie mimi.
Bibi, kazi za mwanamke hizi ndani.
Mke wangu umebeba nuru kwenye maisha yetu. Huyu ni mtoto wetu. Hataki kuja anakuta mama si una vidonda kwa sababu umetoka kuosha kufua, si umetoka kuosha vyombo. Kwa mke wangu relax, nitaosha vyombo mimi, nitapika mimi, nitafua mimi.
Ila nakuonea huruma. Nakuonea huruma kufanya kazi za kike, mimi nipo.
Mke wangu mimi nakuonea huruma wewe ambaye umebeba kiumbe. Sasa nenda ka relax, mimi niacha nioshe vyombo.
Mimi nataka ufanye kazi ikiwa nakuangalia.
Okay, mpenzi wangu. Sasa ngoja nikubebe taratibu upande hapo. Ukae hapo. Unione mume wako anavyoosha vyombo. Wewe.
Baby taratibu usinishike kwa nitaumia.
Nakupenda. Wow, wow, wow.
Mtoto utamuita jina gani?
Huyo mtoto akiwa wa kiume namuita jina la Ali Mtipe. Na mwanangu fulani vichizi.
Babe. Baby. Come. Oh, Mungu taratibu utaanguka. Leo unakimbia hivyo.
Vipi? Vipi? Kuna tatizo gani?
Mzima. Bibi unavyonijali.
Nakujali mpaka naogopa.
Bibi, nimeshindwa kuinama kuchukua viatu hapo. Nivalishe.
Usijali, usijali. Weka hivi mguu kidogo. Baby wangu huyo.
Bibi hadi udifute unyayo.
Ai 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 ai. Baby wangu huyo.
Asante.
Unaenda wapi?
Naenda kutafuta miogo maana ndio na miogo afu na kachumbari kwa mbali na pilipili.
Sasa mke wangu miogo si unitume tu mimi. Hebu nitume bwana nikakuchukulie miogo.
Hapana, usijali, miogo nitaenda mwenyewe maana kuna mtu anafanya kazi hadi nakuhurumia.
Jamani, penzi kuhurumiana. Basi sawa, ngoja nikushushe hapa, ngoja nikushushe.
Kisi mtoto kwanza. Anacheka huyu.
Anacheka? Njoo basi nikushushe. Haya mke wangu, kuwa makini eh?
Sawa.
Kuwa makini mke wangu. Eh? Mimi nategemea kuitwa baba hapo. Kuwa makini eh?
Lakini shoga yangu vipi sasa hivi pambe?
Sio pambe tu shoga yangu, nimenenepa.
Hatari. Hey, mimi ndo nilikwambia shoga yangu, kazi ndo hiyo. Sisi haya mambo tushayafanya sana shoga yangu. Mpaka nimekupa ushauri wewe, ujue nina uhakika nalo. Jambo jambo shoga yangu. Ai.
Mwenzako basi kuna namna anajikuta kweli nina mimba, naye anavyoikisi namwambia mtoto anacheka mna yeye.
Oh.
Nijua.
Usijisahau sasa. Omba vitu vya maana. Maana mimi sitaki wali ambao vigego. Nataka mwali mwali kweli. Kungwi nipate jina.
Kwani basi hata nimevyomba vyenyewe. Yeye mwenyewe tu kaanza. Mke wangu, ile nyumba ya ulisi nataka nikupe nikuandikishe. Alafu nikinunua gari, wewe ndo wa kwanza kuliendesha. Yaani shoga yangu si mambo pambe.
Kwa hiyo kakwambia nakupa nyumba.
Yaani shoga, sitaka nikusahau. Ndio. Ile nyumba ya ulisi ananiandikisha mwenyewe alafu gari. Udugu, mimi sitaka nikusahau.
Sawa ndugu wangu, basi ndio hivyo, fanya haraka.
Ni hakuna rafiki kama wewe niliyempata.
Kweli?
Rafiki yangu wa pekee.
Ah, sawa. Basi hiyo hali. Tangulia nyumbani tena baadaye mamako atakutafuta.
Angalia, hapa nikitoka hapa, nikifika nyumbani.
We.
Fanya kama naona humo ndani. Udugu.
Yaani apewe nyumba na gari, alafu mawazo nimempa mimi. Hey, mbona atajua kati ya mvua anajua nani wa kwanza kuzaliwa? Bado.
A few moments later.
Ah, shemeji lo. Mambo vipi?
Msubiri kwanza, usijifanye mcheshi bwana na wewe kitu gani? Toka lini ukanichangamkia hivyo ndio unafiki?
Ah, unafikiwa nini sasa?
Kwenda hapa chefu. Ile siku umepita pale na kidemu chako mbona hujanichangamkia kama hivyo?
Ah, sasa si mambo yashapita hayo bwana,
Ovyo. Sasa nisikilize, sijajia hilo hapa.
eh?
Nilolijia mimi hapa ni mguu ulikuwa unakutafuta wewe. Kama yafuatavyo.
Ndio. Ndio. Na umeona hapa mguu wangu mimi? Mguu wangu mimi huu unamtafuta mke wangu.
Mke wako gani?
Si mke wangu, mke wangu gani? Si shoga yako?
Bwana mnisikilize, mke pale kuna mke bwana. Yule mke yule. Mke matope. Unajua kama kuna mke na mifugo ya lambo siku hizi. Sasa lile lambo, lile lambo. Upo shemeji yangu?
Hebu sikiliza bwana. Yule ni mke wangu, mama wa mtoto wangu mtarajiwa.
Hehe! Aiwe! Mama watoto wangu utajua unajikaza kabisa. Yule bibie kanywa amira. Lile tumbo ninavyokuambia wala sio mimba. Hakujabeba hata kiumbe pale.
Mimi ninajua tu kwenye kheri lazima kuna watu watakuwa wana chuki, wanataka kutia doa kheri. Kwa taarifa yako mimi siwezi kukuelewa. Sijui umenielewa? Yaani uje tu uniambie ile kati ya mila. Lini, saa ngapi, kwa nani, ulikuwepo, ili iweje? Unaniambia, eh?
Nisikilize sasa, usiwe mkaidi, nisikilize. Kwa sababu mwenye huo mchongo ni mimi. Yeye alikuja kwangu zaidi ya mara tatu analalamika kizazi hana. Mimi nikamwambia kwa kuwa mama yako hakupendi kwa sababu kizazi huna na anakuletea na yake ndani, kunywa amira tuone itakuwaje.
Wewe ujue unanichanganya ujue. Yaani wewe unanichanganya kiukweli ukweli. Hebu jaribu kuwa serious basi shemeji, eh?
Sasa wewe si unabisha? Nenda kwa huyo mke wako yo. Nenda kambonye tumbo. Ndwe, ndwe. Sasa mimi nimejuaje shemeji yangu? Babu ujinga, kaa ufikiri mali yako inaliwa. Hayo masuala ya nyumba, magari kumpa achana nayo. Sasa mimi yote nimejuaje au shemeji?
Unajua hapo ndo naanza kukuamini. Mimi swala la nyumba na nini niliongea naye yeye tu, kwa hiyo ina maana kumbe nyinyi mna mambo yenu.
Sio tuna mambo yetu. Ningekuwa na mambo yetu nisingekuja kukwambia. Yeye ndo ana mambo yake, anataka kukufilisi, anataka kukufilimba ulembe.
Mama yangu, mama yangu.
Shemeji, kibarua kishota nyasi naelekea nyumbani.
Wewe nenda tu nyumbani shemeji wewe.
Baadaye shemeji yangu.
Una baya.
Haya.
Ngoja nikakiwashe huko. Una cha tumbo, una cha mimba. Toka.
Wewe tumbo la mimba unalijua ulijui?
Nalijua.
Sasa kama hilo laini, tumbo litakuwa linaenda ndende ndende. Shoga yangu pale una chako. Babu ujinga, kaa ufikiri mali yako inaliwa. Hayo masuala ya nyumba, magari kumpa achana nayo. Sasa mimi yote nimejuaje au shemeji?
Ah, ndo hapo najiuliza umejuaje kama mimi nataka kumpa nyumba na gari, umejuaje?
Sasa yeye ndo kaniambia. Na kaniambia haja kuomba unataka umpe mwenyewe.